Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa ilikuwa ndani ya masaa 24. Kwa ndio ukawa
Sisi askofu tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
iruhusu watu waongee. Na nadhani katika hili Mheshimiwa Rais Samia, she's on record. Wakati anaapa alitamka baada ya muda mfupi tu baada ya kuapa hotuba zake za mwanzo zile, akasema serikali yetu iko tayari kukosolewa, mtukosoe. Sasa watu wanakosoa na wanatishwa. Mpaka sasa hivi hakuna mamlaka yote ya serikali, mtu yote mwenye mamlaka aliongelea vitisho hivi. Ukimya huu utatafsiriwa kwamba ni consent, ni baraka za watawala, na hatutaki tuende kwa namna hiyo. Na huu ni msimamo wa kanisa la Tanzania, ambaye anasema kwamba sio msimamo wa kanisa la Tanzania. Asubiri askofu yeyote atokee aseme aliyoongea Askofu Mwamakula sio ya kwetu sisi kama maaskofu. Sitampongeza mtu yeyote ambaye atawashughulikia wanaopinga au wanaotoa maoni yao. Atokeze hadharani. Na kanisa linaangalia, lakini halipendezwi na mambo haya. Tuna consultation zetu kama viongozi wa dini, kama maaskofu, lakini sio kila mmoja anaweza akasema. Labda Askofu Mwamakula amepata kibali hiki cha kusema. Kwa huu ni ujumbe wa kanisa kwamba tuache kutisha watu, tuache kuteka watu, tuache kunyamazisha watu, tuache kufedhehesha watu wanaotoa maoni yao katika jambo kama hili. Zaburi ya 101, Mfalme Daudi ndio nataka nihitimishe nalo katika hili. Mfalme Daudi alikuwa anataka kuwa mtawala, aliongea mambo haya akasema, ni kama ilani yake ilikuwa manifesto yake kwamba mimi, anasema rehema na hukumu ni haki hizo nitaziimba katika maisha yangu. Wale wote ambao hawatafuata hivyo hawatasogelea katika utawala wangu, hawatakuwa katika nafasi zangu za uteuzi. Kwa sababu hiyo basi, tutoe wito kwa wale wote ambao wanaizunguka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama walishauri vibaya katika mkutano huo, katika muktadha huu wa DP World, wana nafasi ya kurudi, kwa sababu wao ndio walioshauri hili jambo. Na wakati mwingine tunaweza tukamlaumu rais, lakini rais ni taasisi. Mfalme Daudi hakumlaumu Sauli aliyofanya mabaya, alimlaumu Abner ambaye alikuwa ndio mshauri mkuu wa Sauli.